Rayvanny Vanny Boy ni miongoni mwa wasanii ambao unaweza ukawataja kama A-list ya wasanii kutokea hapa Tanzania. Lakini do you think anapewa heshima ambayo anastahili? Hili ni swali ambalo nafikiri hata yeye mwenyewe pia ameshaonyesha kwamba kuna vitu haviko sawa kwenye industry kwa malalamiko kadhaa ambayo ameshawahi kuyatoa. Kumbuka kipindi cha tuzo alilalamika pia, na kuna kipindi zilizuka huko mtandaoni watu na wadau wa muziki wakawa wanaandaa zile, I mean, wakawa wanaweka orodha ya Big 3 ama wasanii wakubwa watatu, Rayvanny akawa hatajwi. Ilikuwa anatajwa Diamond, Harmonize pamoja na Ali Kiba. So akaandika pia, mimi nitoeni na msije mkanihusisha kabisa na hayo mambo kwa sababu mimi sio msanii wa Tanzania peke yake. So nafikiri hizi kauli ama maandishi haya ya Rayvanny yanakupatia picha kwamba labda kuna vitu anaona haviko sawa kwenye industry, haiko fair kwake, anapambana sana, lakini je, watu ama wadau wanaona hilo jambo? Tutazungumza yote kupitia recap leo hii. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Yakobo. Jacob. Mama yako anakuita Yakobo, mimi nitakuwa nakuita
Melkizedeki
Yakobo, Yakobo.
Yakobo. Mambo vipi bwana Yakobo?
Mungu yu hai.
Uko vizuri?
Bwana asifiwe.
babake Esau.
Yeah man.
So,
Ngoja, okay, endelea. Wao jamaa kwa kitu nataka nimwambie.
nataka kusema nini? Unataka kumwambia nini?
Mwambie sisi tuko tunaiba paka baraka sisi. Yeah.
Esau ndo kwenye Bible mwizi wa baraka. Aliiba ni Esau ni nani?
Ni Esau na Yakobo.
Jacob ndo aliiba.
No, Esau.
Esau ndo kaiba.
Mimi ndo niliiba.
Hamna Esau.
No, Esau.
Ni mimi.
Wewe ndo uliibiwa na Esau, si ndio?
Wewe ndo uliibiwa na Esau.
Mimi ndo niliiba.
Huyu naye anataka kutaubisha. Sawa basi uliiba.
Sio mambo yake.
So ndio hivyo. Rayvanny nadhani kuna mengi sana tumekuwa tunaongea sisi hata nje ya hapa kwenye kipindi, si ndio?
Yeah.
Tutazungumza sana kuhusiana na muziki. Na mara kadhaa umeshaona hiyo discussion ya mtandaoni zikitajwa wasanii fulani na nini. Lakini Vanny Boy ni kama anahisi kuna vitu haviko sawa kwenye industry. Na tunasema hivi kwa sababu ya malalamiko ambayo tumeshashuhudia, yeye mwenyewe ameandika kwenye Instagram yake. Kumbuka kwenye tuzo aliongea sana, na aliongea baada ya kukosa kipengele cha
Ni msanii bora, msanii bora wa mwaka wa kiume.
msanii bora wa mwaka. Yes. Akawa anaeleza matukio ambayo ameyafanya, shows ambazo amefanya. Wao waandaaji walitoa kigezo cha wimbo, kwa maana wasanii ambao waliwanominate kwenye kile kipengele, tuzo hazijatoka bado. Rayvanny hakutajwa.
Yeah.
Ushanielewa? Nyinyi mnafikiri kwa hapa ambapo amefika Rayvanny kuna heshima ambayo bado hajaipata kwenye industry ya Bongo Flava?
Binafsi kwanza kwa yeye mwenyewe, tukianza kwa Rayvanny mwenyewe, anakiona hicho kitu kwamba kuna sehemu inabidi watu wamweke au kuna heshima inabidi ambapo watu wampe, lakini watu hawampi.
Yeah. Mm-hmm.
Na mara nyingi sana kama unavyosema, amekuwa analizungumza hilo kupitia Instagram. Kuna wakati alikuwa na show Burundi.
Mm.
Alikwenda Burundi kupiga show, akawa anatembea mtaani hivi na watu kibao, unajua zile, akapost Instagram na akasema yeye ni msanii, sio msanii wa Tanzania, ila ni msanii wa dunia ambaye anatokea wapi? Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo mkiweka listi zenu za wasanii top 3 zenu msimuweke yeye, sio level hiyo, ameshavuka huko kwenye local.
Mm-hmm.
Yeye ni global way, mzee wa globe, unaelewa eh?
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo ukimwangalia mara nyingi amekuwa ni mtu wa kuzungumza vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba binafsi anaona kabisa kwamba kuna heshima ambayo watu hawampi.
Haipati.
Na pia juzi kati hapa wale jamaa wa Canada walimpa tuzo ya Kiswahili ile kuwa msanii bora ambaye anasambaza sana Kiswahili kupitia ngoma zake.
Mm.
Alisema kwamba inabidi watu waheshimu ambacho anakifanya. Yaani sio tu unaongea unachukulia poa tu, lakini haujui kile ambacho pengine watu wana struggle kutengeneza vitu vingi sana.
Mm.
So ukiangalia Rayvanny kuanzia ameanza mpaka leo, makubwa ambayo amefanya, mabiti ambayo ameyaleta hapa nyumbani, collab na wasanii ambao kaimba nao wakubwa duniani, ni mtu ambaye kafanya makubwa sana. Ndio maana ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao sisi kama Watanzania ni furaha kuwa naye na tunajivunia yeye.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kweli ukiangalia kuna kama ni moto ambao hauwaki sana. Yaani kuna namna fulani hivi. Nadhani pia hata kwa watu mashabiki ni kama vile kuna namna ile nguvu ambayo walikuwa wanaiweka zamani kwenye kusupport kazi za msanii, kwa sasa ukiangalia vizuri takwimu na upepo utagundua kuna namna fulani, kuna ulegevu fulani kwenye support kati ya mashabiki na msanii.
Mm.
Ipo hivyo.
Mm. Like,
Unajua mimi namtazama Rayvanny katika pande mbili za shilingi.
mm.
Amini namtazama katika engo ya Umaarufu na ukubwa. Yaani unajua ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Kuna ukubwa afu kuna umaarufu. Hivi ni vitu vyote ambavyo msanii kabarikiwa. Yaani tangu tumemfahamu Rayvanny kwa WCB na mpaka kuanzisha maisha yake mwenyewe kama msanii ambaye anajitegemea mpaka kuwa na lebo yake. Ni msanii ambaye ana uwezo wa kutoa kazi ya kimuziki akazingatiwa, si ndio? Ana uwezo wa kufanya tamasha sehemu yote kwa Afrika Mashariki akazingatiwa. Ana uwezo wa kumshawishi msanii yeyote kumshirikisha kwenye kazi yake ya kimuziki na akampata, ikiwa hahitaji maybe kuwekeza fedha nyingi, na kwa msanii husika kushawishika kwa fan base yake, uwezo wake wa muziki, uwezo wa kutengeneza hits, lakini kuangalia hata impact ya msanii ambaye anashiriki kwa msanii huyu. Hiki ni kitu ambacho tumeke experience kwenye maisha yake yote ya kimuziki tangu ambavyo tumemfahamu mpaka sasa hivi ambavyo amekuwa au amefika hapo, si ndio? And unavyozungumzia neno heshima ni kitu kikubwa sana. Yaani ni kitu ambacho ili uwe na heshima means watu wakuzingatie. Wawe na mapokezi makubwa kile ambacho unakifanya. Wawe na mapokezi makubwa kwenye lifestyle yako ambayo unaishia kwenye public. Wawe na wanakuzingatia kwenye kila kitu ambacho pia kinahusisha jamii ya muziki moja kwa moja. Ndio kama hivyo kwenye masuala ya tuzo na vitu vingine vyote ambavyo wasanii wote wenye majina makubwa tumekusha kuwaona, ama wasanii ambao wanafanya vizuri, ndio vitu ambavyo tumekuwa tunavizingatia. So mimi nikimtazama Rayvanny naweza nikasema maybe kuna namna ambavyo yeye anashindwa kukaa vizuri na jamii ya muziki moja kwa moja kwa sasa hivi. Yaani tofauti na mwanzo ule moto wake ambao alikuwa nao. Kwa sasa hivi naona kama wanasemaga makaa ya mawe huwa yanawaka taratibu, lakini huwa moto wake hauzimi. Lakini sioni hii kwa sasa hivi kwa Rayvanny moja kwa moja. Yeah.
Okay. So nilikuwa naangalia numbers hapa. Unajua mara nyingi tumekuwa tunawashindanisha wasanii kutokana na numbers pia ambazo wanazipata.
Yeah.
Ukiangalia performance ya namba za Rayvanny toka ameanza kujitegemea kama imekuwa inashuka.
And a drop.
Ushaelewa eh? Kadri siku zinavyozidi kwenda, namba ya subscribers iko kubwa kwa sababu tayari alitoka nao wengi sana.
Yeah.
Kwa kuendeleza pale it's easy. Lakini ile mashabiki kuendelea kumfuatilia kwa ukubwa kama ambavyo ilikuwa zamani, unaona kama kuna muda anafanya vitu vikubwa sana. Lakini kuna muda unaweza ukaona hiyo kwamba ni kama watu ni kama hawaoni hivi mashabiki, muda mwingine ni kama hawajali hivi, na kuna muda ndio hivyo wanamponda. Nakumbuka kipindi kile wanazungumza masuala ya kufanya fanya remix na nini. Nafikiri kuna sehemu kama unavyosema Rayvanny inatakiwa aweke karata zake vizuri. Mimi nakumbuka mara kwa mabadiliko ya Rayvanny yameanza kwa kiasi kikubwa sana toka ameanza kutoa zile mfululizo wa EP za Flowers. Uimbaji wa Rayvanny ulibadilika pia. Na toka kipindi hicho ngoma nyingi sana ambazo zimefanya vizuri za kwake ni zile ambazo amewashirikisha watu.
What?
Ushanielewa? It's either Diamond, Zuchu, kumbuka.
Yeah.
Lakini ile ngoma ya kwake mwenyewe amesimama nayo mwenyewe,
Kusema hili ni dude.
la kwangu mwenyewe, ni nadra sana kuona ametengeneza katika hicho kipindi ambacho nakizungumzia. Lakini rudi kabla ya kuanza kutoa ile Flower One, ile ya kwanza kabisa, nyuma kule Rayvanny alikuwa na maua yake mwenyewe hata ambayo ashirikishi mtu muda mwingine na anaondoka. So nafikiri sijui strategies zake zikoje. Ni mtu ambaye kuna kipindi fulani nilikuwa nasema anaenda kilomita 50 mbele, anarudi kilomita 70 nyuma.
Oh my God.
Ushanifahamu?
Yeah.
So ni kama hapo ni negative 20.
Lakini kwenye collabo ukiangalia Rayvanny ngoma nyingi ambazo zimekuwa ni kubwa hakufanya peke yake.
Yeah.
Kuanzia yale Matetema, njoo ile ambayo Mwanza iliyofungiwagwa ile, umeona nyingi sana ambazo ni kubwa ni collabo.
Yeah.
Labda ile Kwetu ambayo alikuwa peke yake kipindi kile mwanzoni ilimtambulisha ile ilikuwa peke yake.
Yeah.
Lakini nyingi ambazo zimekuja hapa, labda hii ambayo pia ambayo kipindi kile aliimba ile Nitokeje, basi
Yeah, zile kazi za mwanzo kabisa.
mwanzoni zile kidogo alikuwa yuko peke yake zile. Lakini katikati hapo tunaona collab zikawa nyingi, Tetema sijui nini, hizo zote hizo ma remix ni Maguchi, ule nani Gucci ule, alikuwa na collab.
Yeah.
Ipo na ile ya Willy Paul, japokuwa sio ya kwake ile
Yeah, yes.
nadhani ni ngoma ya Willy Paul alishirikishwa Rayvanny, unajua.
Ni wepo. Yeah.
Kwa hiyo ngoma nyingi ambazo ni kubwa nyingi ni collab.
Sasa na kutolea mfano, nilikuwa nataka nikwambia I Love You.
I Love You iko peke yake.
I Love You ni ngoma ambayo alifanya peke yake na ilikuwa ni hit song, ngoma kubwa sana kiukweli.
Yeah.
Ukiacha hapo kuna ngoma zingine ambazo alizifanya zikawafanya vizuri. Lakini mimi ninachozungumzia ni mabadiliko ya muziki wake yameanza kuonekana baada ya Flowers. Sijui labda muziki wake ulichange kidogo, hata uimbaji wa Rayvanny kama ukiangalia, rudi kwenye zile ngoma, kwa mfano umetaja ile Fungiwa hiyo Mwanza. Rudi kwenye Tetema. Alikuwa na uimbaji fulani hivi tofauti kabisa. Ukimleta baada ya Flowers akalainika kidogo. Unajua kuna akawa mfululizo zile love songs na nini, vitu vingi, aina ya muziki huo.
Ameswitch.
Sijajua ilikuwa labda ni mkakati wa muziki wake. Lakini baada ya hapo tukaona ana push. Ninachokizungumzia, ukaona Rayvanny anatumia nguvu kubwa sana kupush muziki wake international, ma shows, ameenda Albania mara mbili na show imekuwa noma sana.
Yeah.
Perform kwenye ma stadium na vitu kama hivyo. Vitu vikubwa sana ambavyo kiukweli ni wasanii wa kuhesabu kutoka hapa Tanzania ambao wamevifanya.
Walifanya.
Fine, yeah.
Sasa swali langu ni kwa nini mashabiki bado kama hawaoni hivi, like they don't care. Ushanielewa? Wakati vitu vile vile, imagine ingekuwa mfanya msanii labda kama Harmonize tuseme.
Harmonize.
Ushanifahamu? Diamond ambaye obviously amekuwa akifanya.
Yeah.
Ingekuwa ni bonge moja au hata Alikiba.
Topic.
Usiende mbali.
Au tuseme ni ule upepo wa kuzungumzwa ndio hana, kwa sababu mbona kazi anatoa nzuri.
Ni kweli muziki anaofanya sio kwamba ni mbaya, ni muziki mzuri, lakini upepo ni kama yani hauko kwenye upande wake. Ukianza kuangalia ni kama upepo ni kama hauendi vile ambavyo pengine alitegemea. Sijui, labda unajua kuna siku tushai kuzungumza hapa kwamba tulisema kwamba nature ya muziki wetu unajua ilivyobadilika sasa hivi.
Sio mtu wa drama.
Usipokuwa mtengenezaji content mzuri, muziki wako pia hauendi. Yaani content zako nyingine ambazo ni nje na muziki zinatakiwa zisupport career yako pia.
Yeah, sure.
Hao nao wataja leo hii, sijui mtu kama Alikiba, si ndio? Kwa miaka hii miwili mitatu nyuma ushasikia drama nyingi sana kutoka kwake. Sio Amina kuachana talaka. Yaani ile issue yake na Amina imesurvive kwa muda wa mwaka na zaidi. Kila muda kunakuja kuna story mpya.
Yeah.
Ukiacha hapo mastori mengine pia kaibuka. Nenda kwa Diamond, obvious tunajua ni mtu ambaye hakosagi story.
Na kila siku.
Nenda kwa Harmonize, ilikuwa ni bandika bandua, stories za hapa na pale. Kwa watu kama hawa nafikiri game yetu pia ilivyotengenezwa ilikuwa katika mfumo huu hapo kwamba it's either ukubali kutengeneza mambo mengine ambayo hayahusiani na muziki ili usupport muziki wako uweze kwenda. Na ndio maana unakuta wengi pia kama Harmonize akishakuwa na jambo lake kuna maandalizi fulani, lakini Rayvanny kuna aina yake ya ufanyaji wa muziki ambayo aliitengeneza. Kipindi kile kwa WCB ulikuwa unaenda kwa sababu nguvu ya timu kubwa ambayo ilikuwa na support ilikuwepo.
Ya timu ya of course, yeah.
Umeona? Baada ya kujitoa sasa ile nguvu imetoka, anafanya mwenyewe kwa mfumo ule ule ambao alikuwa anafanya WCB. Sasa hivi yeye mwenyewe ndo inabidi apushi mikakati ya ngoma ziendaje, zifike wapi, fitna za promotion na vitu kama hivyo. It's not easy. Ushanifahamu?
No.
So nafikiri labda ule mfumo maybe umemwathiri.
Na kingine kuongezea hapo, tofauti ya Alikiba na hao wengine waliowataja, Alikiba amekuwa na bahati moja ya watu kutamani kusikia ngoma zake.
Yeah.
Hata kalaba mwaka mzima kimya, kunakuwa na shauku kubwa sana ya mashabiki kutaka kusikia, mbona upo kimya bwana, achia kazi. Yaani Alikiba ana hiyo bahati ya kuwa na kuhitajika sana.
Yeah. Lakini Rayvanny vipi akikaa kimya?
Rayvanny kakimya anapotea. Ndio tofauti ilipo hapo.
Au utakuta mashabiki labda kuna demand kubwa tunataka ngoma.
Uwezi ona, no, hamna, uwezi ona hicho kitu.
Yes, that's what I'm saying.
Wajua mimi sijajua nyie kwa upande wenu hii mnalionaje, lakini mimi Rayvanny tangu anatambulishwa WCB nilikuwa naona kama ni msanii wa mfumo. Yaani msanii ambaye kuna sound fulani ambayo alikuja nao kipindi kile huku kwetu, sijui nitokeje, ilikuwa ni midundo fulani hivi ambayo yaani alikuja na style yake, and then kadri muda unavyozidi kusonga, ulivyozidi kusonga, kwa kuna mabadiliko yake. Na kama unavyojua siku zote msanii akiwa kwenye a major label, si ndio? Ama akiwa kwenye crew fulani ina wasanii zaidi ya wawili au watatu, ni rahisi kuona kila mmoja na uwezo wake, kutokana kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinampush, kuna driving force ya kwake, lakini pia watu ambao wanamzunguka kwa sababu wanahitaji kuona unatoa kitu ambacho ni kizuri. Kuna competition, wanataka uonekane bora zaidi ya mwenzako, ama kuna namna fulani tu ambavyo mnaweza mkasaidiana kwa vyovyote vile kuhakikisha kazi ambayo inatoka labda ni kubwa na nini. And pia unaweza ukalindwa na brand, yani brand kwamba like huyu ni msanii kutokea WCB, so inakuwa ni rahisi kutokana na jinsi ambavyo brand yenyewe ambavyo inauzika na msanii kuweza kupenetrate sehemu yoyote ile ambayo unahitaji. Linapokuja swala la wewe kusimama mwenyewe msanii kama msanii, sasa hapo waga kuna mawili. Cha kwanza ni ile like kutuonesha sio kwamba ulikuwa kwenye lebo, ulikuwa ukibebwa na lebo, lakini pia ulikuwa na nafasi ambayo hata kama ukisimama mwenyewe pia unaona nafasi kubwa sana. Sasa ni kitu ambacho waga tunakiona kwa wasanii wachache. Ukiangalia hata makundi ya muziki yaliyokuwa hapa nchini Tanzania ambayo yalifanya vizuri at the team, and then kila mmoja msanii alipokuja kufanya kazi kivyake, mwanzo maybe wakaanza vizuri, yani kila mmoja akawa anatoa kazi zikawa zina mapokezi mazuri na nini, lakini kadri muda unavyozidi kwenda unaona sustainment ya msanii mmoja na mwingine kutokea kwenye kundi husika. Like utaona performance ya mwanzo Ilikuwa ni kubwa, lakini utaona kwenye wasanii wanne au watatu mmoja wapo maybe anaweza ka sustain kwa muda mrefu, na kuna wengine pia akawa anasuasua ama akaonekana kawaida ama kukata tamaa kabisa. So hiki ni kitu ambacho huwa kinabebwa na vitu vingi sana. Ukimtazama Rayvanny, ukiachana kumchukulia kama msanii moja kwa moja, yeye ni taasisi, it's like a company. Means kuna management, kuna watu ambao wana handle kila kitu kuhusiana na msanii, si distributors na kila kitu. Ana director wake yule jamaa, si ndio? Sema tulikuwa tunafahamu alikuwa paka na studio yake ya kurekodia. Ana mamlaka ya, ana access ya kila kitu kwenye muziki wake.
Anayo studio.
Anao mpaka sasa hivi, si ndio?
Anayo studio.
Sorry.
Kali sana.
So hivi ni vitu ambavyo naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine ni ngumu sana kutokuamini, like msanii ambaye una materials ama una kile kitu ambacho kinakuzunguka ushindwe kutoa kitu ambacho kinaweza kufanya maybe kutoa hit ama kuwa connected na mashabiki zako kutokana na kazi nzuri ambazo unaendelea kuzitoa moja kwa moja. So unaona hiki ndicho kitu ambacho naweza kusema kwa Rayvanny maybe inaweza ikawa ni challenge. And ukiwa msanii mkubwa ambaye kuna watu wengi wako wanakuzunguka kuweza kupush kazi yako, kama unawasikiliza ni rahisi wewe kuendelea kufanya vizuri, lakini kama uko na mamlaka kwenye cycle ambayo inakupush wewe mwenyewe kwenye kila kitu, basi ujue kuna downfall ama hao watu wanaweza usiondoke kwenye hiyo cycle yako kwa kuwa wanajua unanufaika kwa namna moja ama nyingine, akaendelea kuwa nawe, lakini ukajiona hata move, yani huoni movement yoyote, haoni maybe fan base ikiendelea kuna nia, huoni amini mashabiki wakikuzingatia, kwa sababu unajua ulikuwa unazungumzia suala la content.
Yeah. Yeah.
Kuna baadhi ya dramas ambazo amezifanya, licha kwamba kuna zingine ambazo amelate. Kwa mfano kipindi kile na baby mama yake, sikuwa tunaona mara kwa chana, mara sio marudiano, mara nini, kuna vijembe alikuwa anavifanya, mara beef lake na Harmonize na nini, licha kwamba huku ni kama alichelewa, alikuwa anazungumziwa ni some ways.
Yeah.
Lakini sasa mimi naweza nikasema maybe tatizo linaweza likawa kwenye muziki pia. Yani amekuwa akiweka nguvu kubwa sana, kuna muda anaweka nguvu kubwa kwa soko la ndani na kuna muda unaona anaweka nguvu kubwa kwa sound ya muziki maybe wa kimataifa, kitu ambacho anashindwa kubalance mizani moja kwa moja, like mashabiki wanahitaji nini kwa sasa hivi.
Yeah.
Ndicho kitu ambacho naweza nikasema maybe kwenye uwezo Rayvanny katika kutengeneza kazi za kimuziki ambazo zinaweza kuwashika watu hata kama akisimama mwenyewe. Hasa ndio engo ambayo mimi natamani kuiona moja kwa moja, naona ndio kuna walakini.
Yeah. Yeah. Unajua umeongea vizuri sana. Na Rayvanny unajua nawataja ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wanaweza kufanya muziki wa aina yoyote ile. Anaweza ka rap, kaimba sound yoyote ile na still can make sense. Ushanifahamu? Muda mwingine unajua ukizungukwa na watu ambao wanakusikiliza sana, sio wewe kuwasikiliza, it's a problem.
Kuliko wewe kuwasikiliza, that's a problem. Yeah.
Unanifahamu vizuri? Ukiangalia timu ya Rayvanny amezungukwa na watu ambao ni age yake ile ile. Alafu sio kwamba ni watu ambao wanaweza wakamuongoza.
Sipo na Rush Don pale.
Rashdoni, sasa Rashdoni kumuongoza Rayvanny.
I'm telling you.
Rashdoni ni producer by the way. Na Rashdoni ukimwangalia
Hana kauli. Alright.
hawezi kuwa na kauli kwa Rayvanny kwamba don't do this, don't do that.
Yeah.
Akamwambia kwamba don't. Umeona Salamu anavyomcommand Diamond. Tushashuhudia mambo mengi sana. Diamond akitaka kufanya kwa ukali kabisa, Babu Tale na Salamu wanamwambia na Diamond anatii. Sasa Rayvanny hana mtu wa kumfanya hivyo kwamba akamwambia vitu na akatii.
Hizo man, commanding power, like yeah.
So hii ina affect nini? Pia kwenye formation ya muziki wako, uachie ngoma gani na kwa wakati gani, ufanye nini na kwa wakati gani.
Yeah. Ufanye nini this time?
Wewe ni msanii, huwezi ukaandika ngoma mwenyewe, huwezi ukafikiria una promote ngoma vipi mwenyewe, huwezi ukafanya kila kitu mwenyewe. Akili ya mtu mmoja
Yeah.
Yeah.
sio mashine, wewe utachoka.
Like yani unaaminia kazi, unaaminia kazi, hutaki watu wasikilize maybe wapige, wafanye nini, watoe maoni yao, kuna marekebisho ufanye na nini.
Yes. Kwa hiyo unahitaji watu kama hao ambao wanaweza wakakukosoa, wakakwambia ukweli, sio watu wa kukwambia kukupigia makofi wakati wote.
Yes.
Yes, yes, yes.
Yeah. Yeah.
Lakini pia unahitaji watu ambao watakwambia ukweli, like nje kunazungumza nini. Kwa sababu yeye unajua hawezi kuwa perfect.
Yeah.
Kabisa.
Yeye kazi yake ni kuingia studio na kutengeneza ngoma kali. Ngoma gani itoke, itoke wakati gani, ilitakiwa apate watu sahihi ambao I doubt, sidhani kama wanafanya kazi yao vizuri, wenye uwezo wa kumwambia kwamba okay, tunaenda njia hii, tunaenda njia hii.
Yeah.
Harmonize tulikuwa tunamsema mara kadhaa hapa. Yuko na Jembe ni Jembe. Ukimwangalia Jembe ni Jembe ni mtu wa muda mrefu sana.
Yeah.
Yeah.
Yaani hata kama Harmonize atakuwa na nguvu ya kumwambia kitu Jembe ni Jembe, lakini kuna muda anatulizwa, anasikiliza.
Bwana hii tusifanye.
Kabisa.
Yeah, hii haiendi, inaenda. Unanielewa vizuri. So you need those Kind of people ili kuweza kusurvive na kufanya vizuri kwenye muziki.
Kind of people, yeah.
Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanapambana sana. Anaweka efforts kubwa sana kwenye muziki wake. Lakini inawezekana vitu vidogo sana vinafanya pengine hata watu wasimpe heshima hiyo ambayo anastahili kupewa. Kwa sababu unajua heshima haiombwi. Heshima inakuwepo tu kwamba like yes, una deserve.
Na heshima inaweza ikaja pia kwa kazi.
That's right.
Unaweza kawa sasa hivi labda anaachia ngoma, watu wanachukulia poa, lakini akaja akaachia dude fulani hivi likaondoka na heshima ikarudi vizuri tu.
Mimi nakwambia kipindi kile ameenda kuperform kwenye tuzo za Emma. Come on man, that was a big thing.
Yeah.
Ilikuwa ni bonge moja la issue.
Yeah.
Bonge moja la issue. Lakini uliona baada ya pale, si tuliongea, tulifanya kazi yetu. Baada ya pale nini kilitokea?
Yeah, kawaida tu.
Imagine nafasi ile ingekuwa Diamond Platnumz. Eh? Harmonize. Nini ingetokea?
Yeah.
Ushanielewa? Rayvanny ndo msanii pekee mwenye BET Tanzania. Ila kuna muda watu wanasahau.
Hakuna kama yeye bo.
Hakuna mtu ameshawahi kushinda BET zaidi ya hapo. Watu wanakuwa nominated, wana mambo hayaendi vile. So amekuwa na vitu vyake vingi sana ambavyo watu wengi hawana kwenye industry.
Yani in short ni amependelewa namna ambavyo anajiongeza, alafu na anavyoweza kuwashawishi watu ambao anakutana nao moja kwa moja.
Yeah.
Niwahi kusema kipindi kile alivyoitafuta ile collab yake na Jason Derulo, ilikuwa ni kazi gani? Akachukua ile beat afu akairudia. Ile ngoma inaitwaje? Si
Si nini? Silikuwa wakati wa Coke Studio?
yeah, Coke Studio by then.
Ilikuwa ni Coke Studio, yes.
Unakumbuka ule
Ah.
Yes.
ukaribu wake na nini mpaka akaenda kwake, baadhi ya mastaa kina James kina nani.
Yeah.
Yaani ukiangalia jinsi ambavyo ana yeah, yani kuna namna fulani hivi amebarikiwa, ni kitu ambacho tuseme angekuwa nacho maybe Harmonize ambaye hajapata hiyo nafasi, maybe tungekuwa tunazungumzia kitu kingine.
Ana collab kali Rayvanny.
Kabisa.
Albamu yake ya Sound from Africa ina ngoma kali ile, ina collab kali sana
Yeah. Sana, sana. Lakini kuna ngoma zingine hazijaenda.
Yeah.
Ana ngoma na Majo Boy si nani wala na Steve C.
Si ndo alimuintroduce yule producer nani yule ambaye alikuwa amempiga Sound of Africa.
Yeah.
Kuna producer mpya ambaye alimuintroduce kwenye ile EP yake.
Yeah. Kuna mshikaji mule alifanya poa sana.
Yes.
So Rayvanny ana ngoma kali. Hebu mfano mzuri ile Down. Umeona
Down is my favorite. Mimi ni ngoma ambayo unaisikiliza
Yeah.
ile ngoma unajua,
mara nyingi sana.
Ile
ile ngoma sijui angeifanyia,
No, no, no.
yeah. Oh.
si ile ngoma sijui angeifanyaje ile.
Wewe unazungumzia aliyomshirikisha nani yule bidada?
Si iwe sema Dream, ile shake shake.
Okay.
Dream Doll, Shake Shake.
Oh yeah, check check, yeah.
Kuna Down iko peke yake.
Hii ni Down, bonge moja la ngoma.
Au tuseme hakuwekea promo kubwa sana ili kazi.
Muziki Rayvanny anaujua muziki una njia zake. Ndio kile kile tunachokisema kwamba hajapata watu sahihi wa kuweza kufikisha muziki wake wanakotaka ufike.
Ile ngoma kali sana.
Kwa sababu ukiangalia kama unametolea mfano Down, Down ni ngoma la kwenda international ile.
Kali sana ile ngoma.
Alafu sasa shida yake moja, ametoa Down kipindi kile, haijakaa vizuri, kapandikiza ngoma nyingine juu, kaua Down.
Yeah.
Umeelewa? Sasa vile vitu ukishakuwa na timu, huwezi kufanya timu ambayo inajielewa, iko vizuri kabisa na inaweza ikakuongoza wewe na sio wewe kuiongoza.
Yeah.
Hawawezi wakaruhusu kitu kama kile. Hii ngoma ni kubwa, acha iende. Ipewe promo ya kutosha, ipate video kali, vitu kama hivyo. So pale pale tunarudi ni kwamba anahitaji watu sahihi.
Yeah.
Hahitaji kuanza kulazimisha watu wamuone, wamuheshimu.
Wamuone. Inabidi bidhaa zizungumze sana.
Muziki wake uongee.
Yeah.
So anahitaji kuzunguka na watu wa aina hiyo ambao wanaweza kuhakikisha kwamba brand yake inapewa thamani ambayo inastahili, au sio? Vinginevyo tutakuwa mambo ni haya, kwa sababu ukiangalia na kwenda nje, kutana na wasanii, piga shows kubwa kabisa, shows za Albania zile, mimi nakwambia ile ni bonge moja la PR
Yeah, ana connection kubwa sana. Ana connection kubwa sana.
Kwenye muziki wake.
kwenye muziki wake, umeelewa? Lakini unaona watu, kuna watu wanakuja na mpaka wanambeza, bwana show sio yako. Yaani watu wanatafuta sababu tu. Ni kweli hivyo ni vitu ambavyo angeambiwa msanii yoyote, lakini faida ambazo Rayvanny itakiwa azipate kutokana na ile kitu hajazipata, unaelewa?
Yeah.
Zaidi tu kuisha kuposti na watu waliomsifia ikaishia pale.
Hivyo unafikiri ni sawa kwa ukubwa wake na kwa kile ambacho amekifanya kwenye muziki wake kwa miaka yote, kuposti zile tuzo ambazo alichukua Kenya,
Yeah.
Sasa umeona?
kushow kwamba hata kama hamjaniweka lakini msisahau kuna hivi?
Yes.
Unajua mimi naweza nikasema it's like kuna vitu mtu unaweza ukavifanya wewe ukahisi like una brag kwamba wewe ni mkubwa nini, lakini watu wengine wakakuchukulia ni kama umepanic. Yaani kuna kitu fulani ambacho unakitafuta watu wakioni, lakini kumbe wewe ulipaswa uzungumziwe kupitia kazi moja kwa moja. Yaani unaona? Ndio kitu ambacho mimi naweza nikakujibu hapo, like kuna vitu vingine unajua kwa ukubwa wa msanii, yani hata haipasi labda kutuonesha like yani mimi bana niko hivi na hivi na hivi, kwa sababu kama watu wanajua tu moja kwa moja like hamna haja kujieleza sana.
Yeah. Yeah. Unajua kushinda tuzo sio mbaya, lakini tuzo zinakupeleka wapi hizo tuzo?
Yeah.
Ushanifahamu? Yaani kuna tuzo leo ukishinda unajua da, hii mwanangu bonge la issue. Bonge la issue. Hitaji hata makelele mengi yani.
Unifahamu vizuri.
Sasa ukiangalia inamkata, yani anaumia. Ukisoma pia anachokiandika unahisi kabisa anaona anachukuliwa poa kwamba nilistahili kuwepo katika hichi kipengele.
Yeah.
Why amniweki na wakati nimeachia hii? Maana pia aliposti baadhi ya orodha ya ngoma ambazo ameziachia hivi karibuni katikati mwaka huu kwamba hii ngoma pia hii jamani sio nini, wajua zile.
Ambazo amezitoa.
Kwa hiyo kwamba hamuoni ambacho nimekifanya hichi. Kwa hiyo ambacho yeye anachukuliwa poa.
Yeah.
Ndio maana anapost kuonyesha nimeshinda tuzo hii, umeona tuzo 5, nimeshinda hiki na hiki na hiki. Kitu ambacho kwa yeye kwa ukubwa wake na kwa makubwa ambayo aliyafanya hakupaswa kufanya.
Yes. Mwangalie mtu kama Marioo. Unajua Marioo anaondoka eh?
Anaenda yule.
Yeah.
Yaani Marioo toka ameanza graph yake iko, na ni kwa sababu ana watu ambao wanamuendesha, sio yeye anawaendesha.
Iko juu, yeah.
Mtu kama Aba ametoka mbali na Marioo. Kwa Aba ana sauti juu ya Marioo.
Kabisa.
Nilikuwa nasikia siku moja nafanya interview, anasema kwamba Aba ndo anasimamia mpaka akaunti zake. Akaunti za benki, kila kitu, Aba na password, anajua kila kitu.
Okay.
Sasa kama mtu umeshamruhusu unajua kuingia kwenye mambo yako ya pesa, unamwamini kiasi gani?
Kamwamini huyo.
Ni mtu ambaye unaamini uko salama kwenye mikono yake. So hutaki kuwa na wana ambao washikaji wapo kwa ajili yako ili wanufaike tu.
Ile like wanaogopa kukukosoa wewe, hilo dude hilo nani, alafu likienda mitaani, yeah.
Atanuna, bosi atamind. Hupasi kuwa na washikaji. Ukitaka kufanikiwa siku zote kuwa na watu ambao wanaweza kukuchallenge, wakakwambia ukweli, hapa umekosea na vitu kama hivyo.
Kuchallenge hapa hapana, hapa ndio, yeah.
So nafikiri maybe kama ataona mawazo ambayo kama ataona yana make sense pia, it's either you take it or leave it.
Yeah.
Chukua yafanyie kazi.
Ana ngoma mpya yuko na Davizo inaitwa Peponi.
Yeah, nimeiona. Yeah.
Sijui mmeisikiliza.
Vipi ngoja mimi nikuulize. Kwa Rayvanny ambao unamfahamu siku zote, ile kazi unaipa asilimia ngapi jinsi ambavyo ameweza kupita na aina yenyewe ya kazi?
Unajua sio kazi mbaya, ni kazi nzuri, lakini mimi binafsi nilitegemea kwa jinsi ambavyo mwaka unakwenda kuisha, yani nifunga mwaka hii lazima uachie magoma kidogo ambayo utafunga mwaka vizuri, lakini pia kwa jinsi ambavyo wengine wanaachia magoma, ushindani ulivyo wa kibiashara, nadhani naona alikuwa na uwezo wa kutoa ngoma kali zaidi ya ile.
Yeah. Okay.
Yani ni ngoma kali, lakini naona kabisa alikuwa na nafasi ya kutoa ngoma kali zaidi ya ile. Lakini pia Davizo ni msanii mzuri, lakini unaangalia pia mimi labda naachia collab na Marioo au Jay Melody. Target yangu najua nikimtia kwenye collab huyu jamaa, hii ngoma lazima itaondoka kwa sababu ana upepo.
Yeah.
Alivuta Misso Misondo kwa sababu dogo alikuwa na upepo wakati ule.
Kwa sababu la upepo, yeah.
Afikiri ni kitu kibaya sana kwa Rayvanny.
Umeona? Akamvuta Dayo kwenye huu mwaka kwa sababu alikuwa na upepo.
Yale mambo ya kucheza cheza na upepo, kila kitu nataka uondoke nacho. Sio vitu vizuri. Vitu vingine sasa ukiangalia ngoma ya Misso Misondo ile.
Sasa
Misso Misondo alikuwa anajiendea mwenyewe.
yeah.
Alichokifanya Rayvanny mle ndani, mshasikiza hiyo ngoma najua.
Yeah.
Nyinyi mnaonaje?
Sisi, kuna muda unaona kabisa kukuwa na ulazima hata wa kufanya chochote kwenye kazi husika.
Haikuwa na ulazima wewe kufanya kile. Yes. Kuna vitu vingine inabidi uviache tu vipite. Unajua shida moja ya Rayvanny pia alikopo nayo.
Sasa kamsogeza dogo.
Kuna kipindi Rayvanny dogo alikuwa ashaanza kuondoka, amemsogeza vipi? Yes, kamuona baada ya kudogo kwanza kwenda mjini.
Mapopo vipi?
Mapopo.
Yeah.
Yeah, inaitwaje?
Ah, mavokali.
Makoma nani? Yeah.
Mavokali.
Alijam, aliingia pia mule.
Sasa umeona vitu kama hivyo.
Kuna remix moja ile kujump ile ya Wahindi wa Mwindi gani, kuna ngoma ulikuwa unairudisha sana, ulikuwa unaiplay sana kwenye gari ile.
Bonge moja la ngoma, Bonge moja la ngoma lile.
Yaani kuna selection fulani alikuwa anazifanya zile.
Sasa zile ngoma unajua zinakupatia mashabiki wa Kihindi
Yeah.
Yeah.
wakilisikia lile. Yaani
Wale sana fan base kubwa kwao kule.
mtu kama Nora Fatehi, ile ilikuwa ni collab ya kuondoka kabisa.
Yeah.
Sasa kuna collab zingine unajua
Noma.
Iliondoka ile.
iliondoka.
Ah, ni noma.
Unajua kuna vitu vingine alikuwa anafanya, unaona kabisa kuna muda akawa anatoa ngoma ngoma bila mpangilio. Ni siku zinatoka siku kesho ngoma, wiki ijayo ngoma, ni back to back.
Yeah, yes, yeah, mfululizo.
Sasa hizi ngoma what's the plan? Unatoa toa then nini? Anyway.
Hii collab ya Davizo hii ngoma kali, lakini sijui kaona nini, lakini mimi nilitegemea, sidhani kama ilikuwa ni wakati sahihi wa kufanya kazi na Davizo.
Yeah. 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 So kiufupi ni kwamba we respect him na talent yake, ni miongoni mwa wasanii wakali kweli ambao tumebarikiwa kuwa nao 255 Tanzania. Lakini anahitaji watu sahihi sana wa kuweza kuiprotect talent yake, kwa sababu muda unakimbia, wasanii wapya wanazaliwa kila siku, umeelewa eh?
Yeah.
Na game inabadilika, you never know mwakani game itakuwaje.
Na bado anatakiwa kuwa na, tuseme, ana muda mrefu sana kwenye ile game kutuonesha kwamba like sustainment yake ni kubwa.
So yeah. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments hapo. Wewe unawaza nini? Una haki pia ya kukosoa ambayo tumeyasema, kwa sababu ni uhuru wa kutoa maoni ama mawazo, au vipi bana?
Kujieleza, yeah.
Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Escodon pamoja na Jacob. Hii ilikuwa ni recap. See you guys next time.